Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Tunataka kuendelea. Tulisema February ni mwezi wa kujifunza mambo ya maombi, na Januari Mungu alikuwa anatuonya tuachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukiwachana na dhambi sasa tuingie katika maombi na tuombe na Mungu atusikie. Kwa sababu Biblia inasema in Isaiah 59 ya kwamba dhambi ndizo zinafanya nini? Zinaweka a wall between us and God. Hata tukiita Mungu hawezi sikia. So kwa sababu sasa tulihubiriwa mambo ya dhambi na tukawacha, sasa tunaweza omba na Mungu wetu anaweza kutusikia. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulisema tutakuwa tunaomba asubuhi, bado tunaomba asubuhi. Hata kama ni dakika 10 ama 15, tujitie moyo. Tutaendelea hivyo, tutaendelea hivyo. One time tutajipata tunaomba even 1 hour in the morning before tuanze mambo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anything yenye unataka kufanya ama unataka Mungu akuwezeshe, si Mungu atakuja akusukume, anatupatiaga uwezo. Amen. Na tukifanya daily it becomes a practice na tunaendelea. Hallelujah. Leo nataka kufunza mambo ya importance of praying at night. Amen. Tulijifunza kwa nini tuombe asubuhi. Siku ya leo nataka tujifunze kwa nini tuombe usiku. Na kama vile tunajua we have four watches. Four watches mchana, four watches at night. Yani yale masaa ambayo kulingana na wale ambao walitutangulia walikuwa wanafanya nini? Wanaomba. Na wale ambao wako hapo, ambao wako karibu na msikiti, mnajua they are watches. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasemaga ni hao. Those watches hazikuwa zao peke yao. Amen. Si tulitoka pamoja kwa Abrahamu, ikafika mahali tukagawana. Bwana Yesu asifiwe. So those are the watches that we are supposed to keep. Na ndio maana Biblia inasema kuna a certain watch 3 p.m. wakati Mungu alikuwa anakuja kutembelea Adam and Eve. But one day when he came, they were not there. That is a watch that God was keeping. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mambo ya Danieli, naye at 3 when he was keeping his watch, ndio maana alikuwa anaangalia dirisha fulani na hapo ndio ilijulikana. Even Isaac. Amen. So nataka tuone kwa nini tuombe usiku. Unajua before tulale, yale maombi ambayo tunaomba inaitwa proactive prayers. Sijui niite nini na Kiswahili, lakini ni ile maombi ya kutake control. Ni maombi ya kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 3:5. Proactive prayers. Maombi ambayo tunaomba kabla tulale. I lie down and sleep. I wake up, I wake again, for the Lord sustains me. So ni maombi ya kusema God, as I lay down to sleep, may you sustain me. Hallelujah. In 127:2, Psalms 127:2, Biblia inasema, it is in vain that you rise up early and go late to rest, eating the bread of anxious toil, for he gives to his beloved sleep. Hii ni ya kuambia hii roho ambayo inakujaga kuiba usingizi. Ulale usiku kama wewe ndio mlinzi, lakini ni mlinzi mwenye ako kwa kitanda. Wakati huo ndio unafikiria nani alifanya, nani alienda, unapanga mambo yote kama uko kwa kitanda. This is a proactive prayer. Bwana Yesu asifiwe. In Psalms 4:8, in peace I will both lie down and sleep, for thou alone, O Lord, makest me dwell in safety. Hapa ndio ya kusema milango yangu hakuna mtu ataguza, biashara yangu hakuna mtu ataguza, because I will lie down and sleep in peace. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mambo ya kunisumbua usiku, hakuna mambo ya kuitwa usiku, nani amelala, nataka dawa, nataka kupelekwa hospitali. Hata neighbors wasiniamshe niwapeleke hospitali. Hallelujah. Proactive. Amen. Lakini kuna ingine tunaomba sasa asubuhi yenye inaitwa reactive prayers. Kwa sababu tulisema wakati tumelala kuna mambo inatendekaga. Sasa asubuhi ukiamka ukisikia mguu inauma, kwa sababu kuna mambo inatendekaga usiku wakati tumelala, tunaanza maombi ya reactive.
Ati wewe shetani ambao umeshika mguu yangu na kuamuru uachilie. Haleluya. Kwa sababu anashikaga usi. Hiyo ndio tunaombaga Psalms 54:7 na ile ingine tulikuwa tu wakati tulikuwa tunajifunza kwa nini tunaomba asubuhi. Ya kwamba no weapon fashioned against me and my family will prosper. Meaning tunaombea siku iliyo mbele yetu kwa sababu kuna uwezekano kuna mambo ilipangwa. So we are reacting to whatever happened. Na wewe ukiangalia proactive prayers na reactive prayers, which is important? Ni gani rahisi? Kutoa mwizi kwa nyumba wakati ameingia ama kufunga milango asiingie? Yes. Na ndio maana tunafunga milango. Hiyo ni proactive. So proactive and reactive prayers. So ni vizuri kuomba usiku. Na kama vile nimesema there are 4 watches. Sasa wewe ndio utachagua which watch ni mzuri kwako. Kwa sababu zote hapa naona tunafanya kazi, na kulingana na ile kazi unafanya wewe ndio utajipanga ni watch gani utakuwa una keep. Wakati tumeenda prayer center, tunagawanyagwa into those 4 groups. Wenye wataomba 3, I mean 9, wenye wataomba 12, wenye wataomba 3 na wenye wataomba 6. Na si hata wewe unaona wa 6 ndio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini there are watches, and that is why we are running. Why? Kwa nini tuombe usiku? Whichever watch you keep. Bwana Yesu asifiwe. One of the things we need to understand is that night came before day. Usiku ulikuja kabla ya mchana. Genesis 1:1. Na watu wananiangalia wanasema hapana, mchana ndio ilikuja kwanza. Wacha msema kweli ajisemee. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God was moving over the face of the waters. And God said, let there be light. So what was there before? Ndio ilisemekana let there be light. And there was light. And God saw that the light was good. And God separated the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. Hebu tusome hiyo ingine pamoja. And there was evening and there was morning one day. So which came before the other? Hivyo ni kusema ili uweze kukaa vizuri mchana ni lazima ujipange usiku. Amen. Wale ambao wako na watoto wanaenda shule, si jioni ndio tunatayarishaga, tunahakikisha homework tumefanya, tunahakikisha lunch box iko ready, vitu za kubeba tunanunua jioni ili asubuhi tukiamuka ni kupack. Kama kuna viatu za kubrush tunafanya, tuna brush vitabu ili asubuhi ni kuamuka, kuoga, kutake breakfast na kufanya nini. Na wale wenye hawatajipanga jioni, si unaona wakichelewa? Na wenye wanachukuliwa na basi wachelewa. Kwa nini? Hakujipanga usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni wakulima wanajipagaga mapema. Ya kwamba nakumbukaga mama yetu alikuwa anatuambia kila wakati ya kwamba kutanyesha sijui tarehe 4 ama 5. Na hiyo mvua ni kweli haikuwa inakosa. Kwa hivyo tarehe 2 ni kuchimba mitaro, kuweka manyua nini nini nini, tugoje mvua. Na hata anaambia wa mama fulani, mkuje kesho mnisaidie kupanda, na mvua haijanyesha. Na kweli usiku mvua inanyesha. Na kwa hivyo asubuhi wanafanya nini? Naamkia kupanda. Kujipanga before. Hallelujah. Wale ambao wana travel, I'm sure you don't wake up one morning. Yaani huamuki tu asubuhi moja na unapanga utaenda, unachukua maguo ukiweka. Na wale wanafanya hivyo wanawachaga vitu zingine wanaenda kununua mbele na walioacha kwa nyumba, kwa sababu they did not plan themselves. Hallelujah. Wale ambao wanafanya kazi the same, tunajipagaga usiku ili kesho asubuhi usichelewe. Na hata wale wanaendea vitu stoko yao, si mnajipagaga mapema ili kesho asubuhi. Kwa hivyo tunataka kusema hivi, ufalme wa giza unafanyaga kazi usiku. Haleluya. Kwa nini wale wanakimbiaga usiku wanaitwa night runners? Mbona wakimbia mchana hawaitwi day runners ama mchana runners?
Bwana Yesu asifiwe. Usiku ndio mambo yote maovu inafaa. Kwa sababu mfalme wao anafanyaga kazi usiku. Let me tell you. Unaona vile unaonaga mchana watu wengine wameteremka hivi, wengine wameenda hivi, wengine wana hata usiku wakati tumelala, ufalme wa giza, that is what happens. Wakati huo ndio diviners, witches, magicians, wale wanasomaga sijui star na wale wanakwambia leta mkono nisome, hao watu wote wanagawanyagwa kazi usiku. Hallelujah. My devil worshippers, that is when demons are assigned work. Wakati tumelala, wewe ndio huwaoni. Sijui kama kuna wakati umewahi amuka usiku ukilala, ukasikia kama mtu amepita mpaka ukasikia a bit of weed. Kusema ukweli. Kuna mtu amewahi sikia kama kitu kama hiyo? Yes, it is true. Hata mimi nimesikia wakati mwingi mpaka nimefungua macho kuangalia nani huyu anateremka stairs. Hakuna mtu. Because at night ndio ufalme, vile tu unaona tuko busy, magari na huti, nani anaenda huku, nani anaenda huku kwingine, hata ufalme wa giza. That is what it will. Hawalali. Wewe ukilala ndio unaota ukinyogwa. Mwenye ametumwa habari anasema sasa mmenituma habari, anakunyoga ndio aendelee na safari, ndio amekasirika. Na wewe unaamuka tunakuuliza ni nini? Ni wenye walikuwa wanampita wamekasirika, wamekunyoga wakipita. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huo ndio the agents na hao wafanyikazi wa the kingdom of darkness wanagawiwa kazi. Wengine wanaambiwa wewe mpande altar ya accident in a certain place, ili magari ikifika hapa ianguke tupate damu. Na sisi tunaita those places, tunaziitaje? Hotspots. Hata inajulikana wakati wa Christmas, sijui pale ukienda Nakuru highway, sijui mahali wapi, Thika Road, sijui wapi, hizo mabarabara. Excuse, hizo ni altars ziliinuliwa usiku na kuna demons zenye zinakaaga hapo wakigojea. So at night ndio wanamaki ile magari itaanguka. Tuko pamoja? Si wewe kazi yako ni kuamka tu na unapanda gari na unakalia bila kuomba. Nimekusalimia. Na wakati huo gari zingine ziko marked ziko accident, zingine ziko marked ku spread the spirit of sexual immorality. Wanaweka TV pale na nyinyi nyote tumekaa chini, na kwa sababu ni safari na macho haina pasia tufuge. Nini hiyo wameweka hapo? Hata huyo hana nguo. Kitambo utoke kwa hiyo gari, altar ya sexual immorality imekushika. Usifikirie waliweka tu. Wale ambao wamezoea kwenda kila asubuhi, mbona asubuhi wanaweka nyimbo za Mungu? Ni kweli Robert? Sana sana asubuhi wanaweka nyimbo nzuri za Mungu. Matatu zimeokoka hata kama si zote. Lakini wacha ifike masaa ingine waweke wenye hawana nguo. They are aim. Hata ukijaribu kuwaambia wabadilishe, kwa sababu dereva ako pale akiendesha gari na conductor anatulipisha, ni nani wanawekea juu hawataki kutoa? Ni wenye wamebebwa. Na wewe unakataa kuweka macho yako pasia hata kama haikushonewa. Una watch kitambo ushuke, assignment ya shetani inatikiwa. Haleluya. Wengine wanapewa assignment. They use altars in some rivers ili watu wakienda kuswim wa drown. Wengine unasikia watu walipotea, miili imepatikana a certain river. Why that one and not another one? Altars. Na hayo mambo yote inafanyika nini? Uliza neighbor, na bado utaendelea kulala vile unalalaga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Altars zingine zinainuliwa katika families. Watu wenye walilala vizuri, bibi na bwana, altar ya separation ama divorce inapandwa. Asubuhi wanaamka 5. Wewe unajua sijalala vile umengorota, wengine umevuruta blanketi. Ho! Kutoka hapo kuna mtu amefikiria mimi sitangorotewa hivyo tena. Excuse me, with the age. Kuna certain nini wanangorotaka. Vizuri niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. So altars.
Whatever hiyo altar ilituma ifanye usiku, inafanya. Wengine mulikuwa tu salama, mkiamka asubuhi kuna watu hawaongei. Wamekumbuka what you did last month. Excuse me. Mbona hujaniambia since last month? So there is something that happened at night when we slept. Brother zako wengine ndio watakumbuka Christmas ulisema nini? Mbona tuko Februari na tangu Christmas hawajawahi niambia? Kuna altar ilifanya kazi usiku. Haleluya. Tunajifunza kwa nini tuombe usiku. Na tukasema kuna kazi mingi sana ambazo zinaendelea nini? Usiku. Kuna altars ambazo madhabahu ambayo inainuliwa usiku. Na kwa sababu inainuliwa usiku, sasa mchana ndio tunaona effect ya hiyo madhabahu. Na sisi tunashindwa, mbona jana mambo ilikuwa sawa? Kwa nini nini imetendeka usiku? Excuse me, leo nimekwambia ni madhabahu iliinuliwa usiku. Na hiyo ndio kazi hiyo madhabahu iliinuliwa ifanye. Amen. Na kwa hivyo mambo mengi mabaya, most of them inatendekaga usiku. Amen. Kuna mahali ingine mchana watu wanaona haya kwenda. Kuna wakati tulikuwa tunasafiri kwenda Nyeri na tukapita mahali, yani just a remote place, na tukaona lodging kama tatu, tukaulizana na mchungaji, na sasa hizi ni ushago ni za nini? Then akaniambia ukiona ziko hapo mwenyewe hajazibadilisha zikuwe kitu ingine, anapataga profit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna places watu hawaendi mchana. Wakipita tu ni kuangalia kama madirisha imefunguliwa ili majue kama zote zimejaa. Lakini usiku anaenda kubook. Unajua usiku hakuna mtu anamuona. Room number 5 iko booked. Mbudi mbukie haraka, nipatie key. Lakini mchana hawezi enda huko kwa sababu ataonekana. Kweli ama si kweli? Uliza neighbor, ni nini unafanyaga usiku na huwezi fanya mchana? Vile umeniangalia. Usiku kuna mambo ingine kwa sababu imepewa kazi usiku na inatakikana ikuje kwetu mchana. Demons come in form of insects. Hata kama nilisema mede za kuchukuliwa anointing oil, zingine si mede za mede. Flies zingine unaona unajaribu kupigana nayo, mnapigana mpaka 1 hour, hakuna kitu ulikuwa unafanya, ni kupigana na house fly na haiendi. Demons ili ziassess mahali zimetumwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijakuja kuweka mtu woga, nimekuja kukupatia knowledge. So cases have been reported and I'm sure you have heard. Ate kuna kama huko Kikuyu kuna wakati nilisikia kwa runiga ate wanapigwa mabati na watu na watu hawaonekani, lakini wakiingia tu kwa nyumba mabati. Wengine ate wanaweka chakula kwa meza, wanaona tu inaendelea kupungua na hawaoni nani anakula. Hiyo kazi yote inapangwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mmesikia hiyo mambo ama ni mimi nasikiaga tu? Maybe mimi niko na masikio kubwa. Nasikiaga tu. Bwana Yesu asifiwe. That is why most people get sick at night. Unalala ukiwa sawa, asubuhi ukiamuka, na vile nimehubiri leo, ati kesho siwezi ongea, sijui throat imefanya nini. And of course kwa sababu we are human beings tunasema ni vile niliongea sana jana. Na jana tena tulikuwa hapa maombi. And everybody understands that that is why sina voice. Ukisikia watu wengi ambao wamekufa, na tukitoka hapa uende ufanye hiyo research, most people die at night. Why? Jioni mnaenda mnamuona, hata mnampatia chakula na anakula. Amen. Mnamwambia lala salama, tutaonana kesho. Asubuhi ndio mnapiga tu simu, we. Kwa nini? So ufalme wa giza uko very active at night. Biashara mingi zenye zilivujwa lini? Usiku. Manyumba mingi yenye ilivujwa lini? Usiku. Hata kama kuna wale daring wanaweza kuja mchana wakijua sasa mmeenda kanisa. But most of these things, the carjacking, the murders, the whatever, they happen at night. Na sana sana weekends from Friday. Wewe fanya research yako. So inaonekana over weekends ni kama demons zinaongezewa. Idadi inaongezewa. Kuna wenye wana rest from Monday to Thursday. Lakini pia kazi inafanyika even then. Ni vile over the weekend it's like inaenda juu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So with that in mind, ni lazima tujue basi ya kwamba kuna umuhimu wa kuomba usiku. Tufanye hiyo tumeita both proactive and reactive prayer. Kwa sababu kama vile nilisema wakati mwingine, Mungu alituumba na kama wanadamu na anataka usiku tulale. Lakini tulale kama tunajua kuna mambo inaendeleanga. And that is why the Bible says we pray and watch. So even as you sleep, ulale ukijua ya kwamba ni wewe umelala. Ufalme wa giza haujalala, ufalme wa giza unaendelea. Amen. So night came before the day, and at night that is when the kingdom of the enemy is more active. Wakati huo ndio mipango inafanywa. Wakati huo ndio madhabahu inainuliwa. Then the following day tukiamuka asubuhi, we start feeling the effect ya ile kazi ilifanywa wakati tulikuwa tumelala. Hallelujah. So ni wakati tunapoamka asubuhi, sasa we start counseling. Wengine usiku wanapewa chakula na wanakula. Si tulisema hivyo? Kama mzee mwingine ati alikuwa anaota wakikula ati ugali na nyama huko kwetu. So na kwa sababu alikuwa amechelewa asubuhi na walikuwa wanaenda mapema, bibi yake akamwamsha. Mwambia sasa unaniamsha before nikule. Hiyo chakula tulikuwa basi lala ukule. Akakasirika, na kumbe ni Mungu alikuwa anamzuia asipewe hiyo machakula, kwa sababu tulisema when you wake up in the morning you are already defiled. So ni maombi ingine tena asubuhi ukiamka, kwanza kujitakaza, ukiambia hiyo chakula itoke ndani yako, kwa sababu ni kweli ulilishwa na maroho, sio kuota tu. Wengine tunaota mahali tulipelekwa, sijui tulifanya nini, tulifanya nini. So ukiamka tafadhali cleanse yourself, sanctify yourself. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu aweze kukutumia. Ukiamka asubuhi, we said it is time to command our day. Kwa sababu kuna mambo ilipangwa usiku. We command the day tukicancel hiyo mambo yote. So one of the reasons why we should pray at night is because we have an enemy. In 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8, Swahili. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka huzunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. So kwa sababu tuko na adui, na huyo adui tumejua ya kwamba mostly anafanya kazi yake usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuamke kukataana na kazi zote ambazo ametufanyia. Ni lazima tuamke kukataana na mipango yote ambayo ametupangia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuamke tutangazie hiyo siku mahali tunaenda, kwetha ni kazini, watoto wetu wakienda shule ama whatever we do. Hallelujah. So in Psalms 91:5, hutaogopa hofu ya usiku. Meaning kuna hofu yenye shetani analetaga usiku. Tuseme ukweli. Hapa kuna uwezekano ya kwamba kuna mtu hawezi lala kama hakuna stima. Uliza neighbor, wewe unalalaga kama hakuna stima? Hiyo ni hiyo tera yenye tumeambiwa hofu. Kuna watu wenye hawawezi lala nyumba peke yao, kwa sababu atalala akisikia milango ikifunguliwa na ikifungwa. Kama mama mwingine alikuwa ananiambia ati kuna wakati anasikiaga kwa bafu yake mtu anaoga, na akienda anaona sabuni imetumiwa, maji imemwagwa na ako peke yake. Wewe utalala tena peke yako wewe?
So hutaogopa hofu ya na akikuosha wewe ukienda kuoga aanze kukusugua mgongo. We, Bwana Yesu asifiwe. Hutaogopa nini? So kuna hofu ambayo shetani anatuwekaga usiku. Unasikia kama ni mtu amepita huko, una shida kwa dirisha, ukifanya curtain hivi na jicho moja uangalie. Hiyo ni hofu yenye shetani analetaga usiku. Amen. Psalms 121:6. Haya masaa kumbe imeenda. Wala tauni ipitayo gizani. Amen. Ati wala magonjwa. Kuna magonjwa yenye shetani analetaga usiku. Haleti mchana. Wakati tuko busy up and down doing our things, mpaka tulale akuje apande magonjwa. Hallelujah. Psalms 121:6. Jua haitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. So kuna wakati mwezi inaamrishwa ikupige usiku. Amen. Wakati umelala, nayo jua inashikwa na ufalme wa giza, na nyota pia zinaamrishwa zikufanyie mabaya. Haleluya. Kwa hivyo tukijua ya kwamba kuna kazi zinafanyikaga usiku na shetani anaweza tumia anything kwa sababu anatuchukia, kwa sababu tulikataana na yeye. Haleluya. Anafanyaga watu sasa watende dhambi wakati kuna giza. Akiwadanganya hautaonekana. Haleluya. In Romans 13:12. Romans. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. This scripture has both the spiritual and now what we are talking about, the physical night. But for now, Biblia inasema ya kwamba usiku umeendelea sana, si ndio? Na kwa hivyo matendo yale inafanyagwa usiku tuachane nayo, kwa sababu mchana inafanya nini? Imekaribia. So dhambi ime compared na matendo ya giza. Haleluya. Kwa sababu kama vile tumesema kuna watu wengi wanafanya madhambi ingine usiku yenye hawana courage ya kufanya mchana, kwa sababu wanajua usiku ndio hawataonekana. Kuna watu wengi wanaweza kutembea into places zenye hawawezi kufanya nini? Mchana ako salama, hata ako kanisani, lakini wacha jioni ifike masaa ya saa 3 hivi, the first watch ya usiku. Haleluya. Tumesikia hata wakati mwingine unasikia ati polisi walibadilika, badala ya kuchunga watu wakaenda kuiba usiku. Wengine wanapeana maguo yao hata price ikatumike usiku, lakini mchana ni wao wamevaa. Naambiwa usimame, na pikipiki anawekwa kwa lori. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians 5:11. Wala msishikiliane na matendo yasiyo zaa ya giza, bali muyakemee. So Biblia inasema ya kwamba hayo mambo ambayo inafanywa, both the physical and the spiritual darkness, tuyakemee katika jina la Yesu. Hallelujah. In Luke 22:52, Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na makida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye panga na marungu kama kukamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni, hamkunionyesha mikono, lakini hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. Kwa nini mchana ndio wanasikiza Yesu, wanagojea usiku ndio waende wakamshike? Haleluya. Kuonyesha ya kwamba hata wale watu wazuri, ukiona usiku imefika, ni wakati wa kukaa ukiwa umejisikia, kwa sababu kuna uwezekano wa shetani kukutumia wakati wa giza akikwambia hakuna mtu atajua. Ati ona huyu utu tusimena, hakuna mtu atajua. Soma haka ka kitabu.
Hakuna mtu atajua, si ni usiku, na watu hawatakuja kutembea usiku. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini shetani ako na hiyo nguvu ya kufanya hizo kazi tunasema usiku? Genesis 1:26. Genesis 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutabaa kitabaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tukajaze wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa tujaze wapi? Lakini unaona ulimwengu kama kuna mahali vacant. Kuuliza tu. Si niyo kashamba yenu tu. Sasa jaza hako. Tuendelee na topic ya leo. Watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho. So binadamu alipewa dominion over everything that God had created. Bwana Yesu asifiwe. Dominion ni utawala. Alipewa utawala, lakini according to Genesis 3 from verse 1, kwa sababu shetani alijua hivyo ya kwamba mwanadamu amepewa utawala, alinyemelea katika shamba la Edeni, akaongea na Eve, akamdanganya, wakasemesana. Unajua ubaya wa wamama na uzuri wao ni kuongea sana, na hawachagui wanaongea na nani, so hajuagi akirelease masecret. Bwana Yesu asifiwe. So akaongea na nyoka, did God say? Did God say? Akaanza kumweka doubt. Wakaongea, wakaongea, akaambiwa wacha, Mungu anajua, mkikula mtakuwa kama yeye. Kweli Biblia inasema ati akaona hiyo matunda ni mzuri kwa macho na kupendeza, akaenda akachukua akakula. Na imagine alipokula hakuna kitu ilitendeka. Mpaka wakati mwanaume alifanya nini? Mbona wanaume wananyamaza? Because responsibility was given to the man. Kwa hivyo Mungu akitaka kujua anything in that family, hautuulizagi sisi. Ewa, anaulizaga mwanaume mwenye alipewa rules and regulations. Amen. So akachukua moja akawekea mume wake. Na kaambiwa hapa kuna matunda. Yeye hakuangalia vizuri aone si inakaa yenye tuliambiwa tusikule. Na imagine yeye ndiye alitangulia shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo wanaume wako. Mwambie saa hii aende akutolee kisu. Nyumba yenye ameishi miaka 5, hajui kisu iko wapi. Na anaipitaga tu hapo. Hata wamama tukitaka msione kitu, hatuwekagi bali. Nilikuwa hapa nikusogesha tu. Apita tu na haoni. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huo ndio shetani alichukua utawala kutoka kwa mwanadamu. Na ujue alichukua utawala Matthew 4:8. Naonekana leo ni introduction pekee. Matthew 4:8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Akamuonyesha milki zote za ulimwengu na fahari. Ujue ni nani anaonyeshwa? Ni Yesu. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Na ulizaje? Kama hazikuwa zake, mbona anaambia Yesu akimuinamia amwabudu atampatia? Na mbona Yesu hakumwambia si zako? Nataka tuende kwa taratibu. Tujue hiyo kazi ambayo shetani anafanya, hiyo nguvu na mamlaka ya kufanya alitoa wapi? Alinyang'anya mwanadamu. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe Anamwambia akati akamuonyesha falme zote za duniani. Akamwambia ukianguka chini uniabudu nitakupatia. Kwa sababu ni zake. Alitunyang'anya wakati tulitenda dhambi. Haleluya. Yesu hakumwambia si zako, alimwambia imeandikwa. Ni Mungu tu unafaa kufanya nini? Kwa hivyo ni vizuri ukae ukijua. Si kwamba shetani aliumbwa akiwa na hizo nguvu. Wakati tulitenda dhambi ndio wakati alichukua. Na kutoka wakati huo akaanza kuitumia. Na ndio maana hakusikia vigumu kuambia Yesu na kumuonyesha na kumkumbusha ni yeye ako in charge. Haleluya. Kwa hivyo kama hujakiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue bado hauna nguvu, hauna mamlaka. Hata nguvu za kukemea shetani hauna, alichukua. Na tunarudishiagwa na Yesu wakati amefanya nini? Wakati tumemkubali. Na ndio maana alienda kuzimu na akachukua funguo. Haleluya. In Colossians 1:13. Naye Colossians 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuigiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake. So ni kweli alituokoa katika nguvu za giza, lakini bado nguvu za giza ziko na zinaendelea kufanya kazi. Na hizo nguvu za giza ziko na watu ama na vitu zenye zinatumika. Na kwa sababu sisi ni adui wake, ni lazima tukae praying and watching, tukijua ya kwamba ni sisi tunatafutwa. Si tulisema shetani anaradarada akitafuta mtu. So sisi ndio tunatafutwa na huo ufalme wa giza. Haleluya. So majina ya huyu adui wetu, jina moja ni world rulers of this present darkness. Wakati umesoma Biblia, especially in Ephesians 6:12, for we are not contending. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. So wanaitwa wakuu wa giza hili, na ndio maana wanafanya kazi wakati kuna giza. Amen. Na ukitaka kujua ni akina nani hao, utawapata Deuteronomy 18:9. Ndio hawa tulisema enchanters, witches, wizards, consulter of familiar spirits. So kama wewe unaenda kuconsult familiar spirits, watu ambao wamekufa, kama vile Saul alienda kwa mganga akasema aitiwe Samueli kwa sababu amejaribu kuomba Mungu na hajibu. Sasa anataka Samueli amwambie. Kuna watu wanaendaga kaburi za watu ambao wamekufa, ati wanataka waambiwe kitu. Wanaendaga kaburi za watu wamekufa, ati wanapelekaga chakula, wanapeleka vinywaji, wanaenda makumbusho. Yaani unaanza kusema ati mimi naota na shosho. Si ulienda makumbusho? Na ukasema msimama hapa, so naye shosho akaona, oh, umekuja kunikumbuka usiku, na kuambia atakuja. Na kama hajakuja, atakuja. Makumbusho, makumbusho ya nini? So these are the people wenye Mungu aliambia wana wa Israeli, mkienda huko msifanye nini? Naona vile mumenyamaza. Kumbe mnaendaga makumbusho. So mkikumbusha alafu what happens? Hey, good. So hizi mafamilia spirit tunasema na roho yake anakujaga sasa, pepo inavaa mwili ya huyo mwenye ulikuwa unajua. So asubuhi unasema ati ni mama yako alikuwa amekuja, ati sijui ni nani alikuja. Kumbe ni familiar spirit. That is why they are called familiar spirits. They familiarize themselves with somebody you know, ili usisuspect ni wao. Ati alikuja na kama my sister ndio alikuwa anatuambia ati mama alikuja usiku akanifunza kawibo. Tulikuwa tunaibana usiibe. Tena jina ingine ya huyu adui wetu anafanya anaitwa God of this world or God of this age, according to 2 Corinthians 4:4. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia gani? Ni dunia hii. Lakini according to John 17, we live in the world but we are not of the world. So sisi si Mungu wetu. Mungu wetu anaishi mbinguni. Mahali according to John 14, Yesu alienda kutayarisha mahali na ikiisha atatukujia. Lakini Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo ndio maana nawaambiaga, kwa sababu sisi tunaishi dunia lakini sisi si wa dunia, tusikule vitu za dunia. Amen. Tusikunywe vitu za dunia. Wewe kazi yako ni kusema amen kama si wa dunia. Tusikunywe vitu za dunia. Tusifanye mahairstyle ya dunia. Tusivae maguo ya dunia. Kwa sababu mfalme wa dunia ndio anawaambiaga ati toa kenye ni vaa kale ka inchi moja. Na anavaa na ukimwona akipita pita. Kumbe ni ota, yeye mwenyewe ni ota ya immorality. Ni wewe ametumiwa akuvurutie. Na wewe unasema na wasichana siku hizi wanavaa vibaya, na unamwangalia tu. So God of this world. Bwana Yesu asifiwe. The ruler of this world. According to John 12:31. Anaitwa nani the ruler of this world? Now is the judgment of this world. Now shall the ruler of this world be cast out. So kuna wakati itafika, he will be cast out. Hata hayo kazi ambayo anafanya ifike mwi. John 14:30. I will no longer talk much with you, for the ruler of this world is coming. He has no power over me. Hiyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So hii ulimwengu it has a ruler. Na huyo ruler ndio tumesema ufalme wake unafanyaga kazi wakati kuna giza. Vile kuna hawa wanauza nyanya, hawa wanafanya nini, hawa wako juu kwa mjengo, hawa wako kwa magari. That is what happens at night wakati tumelala. Amen. Ni vile hatuwaoni. Nisikia one day huko Kitale kuna kanisa ilikuwa na kesha, na kumbe mchawi fulani wa hiyo village ati hiyo ndio njia yao. Najua wako na barabara zao kama vile tuko na hii yetu ya kutupeleka Kihara. Wacha nikwambie, wakati wamefunga macho walisikia kwa wakiangalia mama hana nguo. Na wanamjua nyina wao lea, ũgũthiaga kũ? Ulikuwa unaenda wapi? Sorry, hii ni njia yetu, hatukuwa tunajua hapa kuna kanisa.